Kuna hii taarifa ambayo kiukweli imeshtua wadau wengi sana, hasa wanaofuatilia taarifa za kimataifa, na kimsingi ni taarifa muhimu ambayo watu wengi wanatamani kujua imekuwaje. Jina langu naitwa Jimson Natson na hii ni Clouds Digital. Karibu. Takriban raia 16 wameuawa katika jimbo la Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria. Sasa wameuawa wakati wa shambulio la anga la jeshi la nchi hiyo kwa kudhaniwa kuwa magenge ya wahalifu. Wakazi waliviambia vyombo vya habari vya ndani kuwa waathiriwa walikuwa wanachama wa makundi ya walinzi wa eneo hilo na raia waliojilinda dhidi ya magenge yenye silaha yanayowateka watu kwa lengo la kupata kikombozi. Mashambulizi hayo yalilenga magenge ya wanamgambo katika maeneo ya Zurmi na Maraduni, na gavana wa jimbo hilo Bwana Dauda Lawal alitoa rambirambi zake kwa jamii. Jeshi limekiri kufanya mashambulizi ya angani ambayo ilisema ni pigo kubwa kwa majambazi wanaovamia vijiji katika eneo hilo. Jeshi la wanahewa la Nigeria ambalo linajulikana kwa jina la NAF lilisema linachunguza ripoti za kuuawa kwa wakazi. Ijapokuwa operesheni hiyo ilifanikiwa kuondoa majambazi kadhaa na kusaidia kupatikana kwa baadhi ya waathiriwa wa utekaji, ambapo NAF inasikitika kuwa raia kadhaa walipoteza maisha wakati wa operesheni, ilisema katika taarifa. Shirika la habari la AFP lilimnukuu mmoja wa wakazi akisema raia hao walikuwa wakirejea vijijini mwao baada ya kuwafukuza majambazi waliokuwa wanashambuliwa kwa mabomu. Wanakijiji waliipata miili 16 kutokana na mashambulizi na kuwapeleka hospitali watu wengine kadhaa waliojeruhiwa vibaya. Saudi Ibrahim alinukuliwa akisema. So ndo hivyo, jeshi la Nigeria kiukweli limefanya kosa kubwa ambalo ni kosa ambalo limeonekana kuwashangaza wadau wengi baada ya jeshi hilo kuwaua raia 16 kimakosa katika shambulio la anga. Mtazamo wako uko vipi? Weka maoni yako chini ya video hii. Hii ni Clouds Digital. Mimi naitwa Jimson Natson.